Habari nzuri sana kwa mashabiki wa Vanessa Mdee mara tu baada ya kupata mtoto wake wa kwanza ambaye ni wa kiume. Hatimaye Mungu amembariki tena. This time anaenda kupata mtoto mwingine ambaye ni wa pili. Lakini good thing zaidi ni kwamba mtoto huyo atakuja kuwa wa kike. Usiniulize nimejuaje. Hebu tuangalie hii video hapa. Sasa kama wewe ni mfuatiliaji mzuri kwenye mitandao na ni mhudhuriaji labda wa kwenda kwenye baby showers, zile sherehe za mama wajawazito, utakuwa unaelewa hiki kinachoendelea hapa. Maana yake ni kwamba Vanessa Mdee ni mjamzito na amepima jinsia ya mtoto ambaye atakuja kuzaliwa, na mara tu baada ya kugundua majibu yao wakaamua kuyafanya surprise kama unavyoona hapo, wakaweka rangi kwenye huo mwamvuli na kufungua, rangi ikashuka ya pinki, maua yameshuka ya pinki. Maana yake ni kwamba mtoto atakayekuja kuzaliwa ni wa kike. Vee Money amefurahi sana, yani amefurahi mpaka amefurahi tena. Of course I'm happy for her, mimi mwenyewe nampenda. Alafu hii ni nzuri sana, umezaa mtoto wa kwanza kiume, wa pili Mungu anakubariki wa kike, yani ni blessing over blessing over blessing, ni double blessing kiukweli, inapendeza mno. Mimi nimefurahi pia kwa sababu Vee Money bana ni dada ambaye amepitia misukosuko sana. Nafikiri mnakumbuka ile story yake ambaye niliwaletea hapa. Kuna historia ya maisha ya Vanessa Mdee, alipitia misukosuko sana, lakini at the end of the day Mungu ameamua kumfuta machozi kwa aina yake. Kwanza amepata mtu ambaye anampenda, anamjali, anamrespect. We angalia tu the way ana nuru. Unajua mtu akiwa anaishi maisha ya manyanyaso ama maisha mabaya, basi nuru usoni mwake huwa inaondoka na kuwa hana furaha muda mwingi, hata kujisnap akiwa anajishia wave asingeweza, lakini anaonesha maisha ambayo anayaishi Vanessa Mdee ni mazuri sana, na ndio maana yuko happy muda wote. Yani Rotimi ameweza mpaka ameweza tena. Sasa video inaonesha Vee Money akifurahi mno, na hii ni baada ya wanahitaji jamani, wazungu, gender nini, hebu naomba mnisaidie kwenye comment hapo mniambie gender reveal nini, sijui wenyewe mnajuaga wenyewe, lakini yote kwa yote tunashukuru sana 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 kwa kutuongezea familia bana. Of course huyu ndiye katoto kake kwa kwanza, mwenyewe alikuwa anakapenda na anakapenda kweli kweli, na kamefikia ule umri sasa wa kupatiwa mdogo wake. Kuna watu wanakaa miaka 10 mingapi ndo wanasubiri mtoto wa pili, sijui labda wanakuwa na matatizo, lakini kwa Vee Money bana hii imekuwa tofauti na ameamua kuzaa double double. Safi sana. Kama Mungu amekupa kizazi, kitumie. Tumia tu, manake hakuna namna tena.
Kila la heri. Leo niko na habari njema kwa ajili ya wafanyabiashara wote. Mara kwa mara mmekuwa mkitusapoti mstari wa mbele kabisa kwenye mambo yetu. Leo nataka kuwasapoti nyie wafanyabiashara. Nataka nitangaze biashara yako. Nataka niitangaze kwenye Instagram story yangu na nataka niitangaze.
Okay, sasa kama unataka kujua kwa namna gani utaweza kutangaza hiyo biashara, ingia kwenye page ya Vanessa Mdee, tafuta hii video, ni video ambayo iko juu juu tu utaweza kuona, lakini hebu tuone caption jamani ambayo Vanessa ameandika hapo. Mbona nimetamani? Hehe, nimetamani. Okay. So ameandika kwamba baby namba 2, glory to God, it's a girl. Lakini mbona tukiangalia katumbo ni kadogo jamani. Kuna watu wana miili mizuri kweli. Yaani huwezi kudhani kwamba Vanessa Mdee hapo unaweza kukuta ni miezi 7 hiyo mimba. Lakini kwa kuwa ana kamwili kadogo basi si rahisi sana kuweza kuona. Of course watu ni wengi walio comment. Mina Ali amempongeza, Maua Sama amempongeza dakika 12 zilizopita. Nifa amempongeza, watu kibao kina Open Kitchen wamempongeza, Rachel Kizunguzungu amempongeza sana. Congratulations zimekuwa ni nyingi mno. Lakini kwa nini mdogo wake hataki kuzaa jamani? Au ndo anasubiri tena kupata, kwa sababu Vanessa mwenyewe pia hajaolewa. Tukumbuke kwamba yeye mwenyewe hajaolewa. Lakini pia kuna huyu dada hapa anaitwa Sheila Gashumba, ni superstar huyu, naye pia amempongeza, amemwambia congrats mama. Huyu ni wa wapi? Namuonaga sana. Ushamba huyu jamani, sijui kwa nini simjui. UG's biggest. Huyu ni TV presenter, lakini pia nadhani ni mwanamuziki. Oh. God. Hizo picha zitafanya video yangu ipate matatizo. Okay. So huyu mwanadada hapa ambaye ni TV presenter kutokea huko UG ametoa pongezi zake pia kumwelekea Vanessa Mdee kufuatia hiyo gender guy. Kinele mimi nimegeuka kuwa Shilole, haki ya nani tena? Lugha.
Ana furaha sana Vee Money jamani. Na kitu ambacho mimi pia nimejifunza sana kwenye life ni kwamba tunatakiwa tumtegemee tu Mungu, maana hakuna kitu kingine. Yaani ukiishi kwa furaha yako kumtegemea mwanadamu, ujue utachelewa sana. Yaani hakuna mwanadamu atakaye kupatia wewe furaha 100%, lakini Mungu ukimtegemea yeye ndo ataweza kukupatia wewe kile ambacho unastahili na si kitu ambacho unataka wewe. Mungu hawezi kukupa unachokitaka. Inawezekana labda furaha yako ni boyfriend wako ambaye naye ni toxic, Mungu hawezi kuruhusu kuwa naye. So unaweza ukaona unapitia maisha magumu kama Mungu amekusahau, lakini huenda ikawa Mungu anakuepusha bana. Lakini Vanessa Mdee na yeye pia amemtokea hayo. Mmeona mahusiano yake na Jux jinsi yalivyokuwa yako toxic. Vanessa alikuwa Jux alikuwa hamjali Vanessa, na hili alilizungumza kwenye interview moja aliyofanya na Millard Ayo, akasema kwamba Jux bana alikuwa anamzingua kwa sababu unaweza ukakuta labda maana mahusiano ni mawasiliano. Sasa Jux anaweza akapigiwa simu alafu akamsubirisha mtoto wa kike kwamba subiri nitakupigia baadaye, alafu ndio imetoka hiyo. So kulikuwa kuna element fulani hivi za dharau. Sasa mwisho wa picha Rotimi, wewe unaambia ukiona cha nini wenzio wanaona watakipata lini. Sasa Rotimi akamkuta mtoto wa kike yuko single, akaamua kubeba jumla jumla akasepa naye na sasa hivi life is so good. Life I say ni nzuri sana kwa upande wao. Kitu kikubwa sana kwenye maisha ni amani na furaha. Ukiwa na hivyo viwili ni rahisi sana kuweza kupata vingine. Kuwa na Mungu, amani na furaha. Tengeneza amani, tafuta furaha. Alafu hivyo vingine sasa ndo utavipata. Lakini kama huna amani ya moyo, huna furaha, hata hiyo kutafuta hela utaanza kuwa mzembe tu. Lakini kama utakuwa navyo hivyo viwili itakuwa ni easy kwako kuweza kupata hela. Na hiki bwana kwa Vanessa Mdee wameweza mpaka wameweza tena. Japokuwa ugomvi hapa na pale kwenye mahusiano upo, lakini hawa wanajitahidi sana kucontrol, hawa wanajitahidi na wanaonekana na hawana drama. Kwa hiyo hata wakigombana huku kwenye Instagram hamwezi kujua, tofauti na Gigi na babies zake wakigombana basi watapigana hata hadharani. Gigi ashampiga boyfriend wake hadharani, lakini sio kwa Vanessa Mdee bana.
I can see. Thank you for everything you
Okay, so Vanessa huku jamani ana count cash tu yani. Yani hana shida, hana mbambamba. Okay, mimi sina la ziada guys, but acha niendelee kuwakumbusha. Nina jambo langu, tuna jambo letu. Najua nafuatiliwa na wanawake wengi sana, mko hapa mnanisikiza. So very soon kuna something good sana inakuja. So endelea kubaki na sisi, hakikisha una click hiyo alama ya kengele hapo ili iweze kukupatia notification kila wakati ambao tutakuletea kitu kipya. So hiko kitu ambacho kitakuja very soon ni kizuri sana. Endelea kusubscribe ili uweze kubaki na sisi. Bye bye.